Akida, tutakuwa tukiungana nawe baadaye utuarifu na mengi zaidi. Tumesikia kauli ambazo zimetolewa pale, moja ikitolewa na kijana na nyingine mzazi kuhusiana na ni nini ambacho kinachangia magenge, wakisema kwamba ni ukosefu wa ajira, na vile vile nadhani watoto wetu wamepewa haki kupita kiasi. Unapomwadhibu mtoto umekiuka haki. Tutakuwa tukisikiza wageni wetu watasemaje kuhusiana na hili. Tuungane naye Chris Gisire vile vile ambaye ametangamana na watu mbalimbali akiwahoji kuhusiana na swala hili. Chris?
Tunakuja moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi ambapo tunataka tusikie hisia za Wakenya kuhusiana na swala la maandamano. Tulianza maandamano ambayo yalikuwa ni amani, wanarika wa Gen Z walikuwa wamejitokeza kufanya maandamano yao, wakazungumzia zile haki ambazo walitaka zifanyike, lakini baadaye tuliweza kuona kuna uwezekano ya kwamba baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi waliweza ingilia kati na kuleta wale ambao sasa ni magaidi, ambapo sasa hatukuwa na maandamano, lakini tulianza kuwa na ugaidi, ambapo tuliweza kushuhudia mali kuharibika, vitu vingi katika jiji la Nairobi havikuendelea jinsi vinavyofaa kuendelea, tuliweza kuona maduka yamefungwa. Je, hayo ndio maandamano tuliokuwa tukitarajia ama maandamano hayo yalitekwa nyara na magaidi? Wacha tusikie hisia za Wakenya, wanahisi nini kuhusiana na maandamano ambayo tumekuwa tukiyashuhudia humu nchini. Labda anza na jina lako na utuambie wewe, kulingana na wewe, unadhani maandamano haya yametekwa nyara na magaidi na viongozi na sasa yamekuwa si maandamano tena?
Kwa majina anajulikana kama James Miu Okumu, mkaaji wa Nairobi. Mimi kwangu mimi sasa nimetamaushwa sana, maana wanarika wa Gen Z walikuwa na ujumbe wa kupitisha kwenye hii nchi, lakini wao walikuwa wakiwa na maji na masimu zao tu, na ujumbe ulisikika vyema, lakini tumeendelea ambapo tumefika mahali ya kwamba wale wahuni kutoka mtaani wamechukulia hayo maandamano ya wanarika kuwa ya kwamba ni kitoza uchumi wao wakuja kupora kwenye hii town. Na mimi naona kwamba maandamano sasa si maandamano, yamekuwa maandamano ya maafa, maandamano ya uporaji. Kwa hivyo tunaomba kwamba tubadilishe mtindo wa maandamano, manake kwenda kwenye njia na kuanza furugu linatumbukiza hii nchi kwenye nchi mbaya, na pia linaleta sura mbovu, na pia sasa Wakenya wanajiweka sura nyingine mbaya ya uhuni, ambayo nchi zingine ukitembea kule wakijua kwamba wewe ni Mkenya, wewe ni mhalifu, wewe ni mtundu. Kwa hivyo maandamano yamegeuka si maandamano, yamekuwa maandamano mabaya sana.
Jambo ambayo nimeona jana ni kwamba mambo imebadilika kwa sababu wakora wa siasa wamejaribu kubadilisha mambo ikawa tofauti sana. Nataka kuambia hivi, jana ile ambayo ilikuwa ni kwamba wahuni walikuwa wameletwa na kila mtu alikuwa anaona kwamba hao ni wahuni ambaye ameletwa, kwa sababu watu walikuja kama 200 ambaye wote wako na pikipiki zote napiga on. Vijana wadogo na wanawake na wasichana walikuwa wanakuja wakiwa wamebeba mipini. Hiyo ni kuonyesha kwamba wanataka vita. Hiyo ni kuonyesha kwamba wanajaribu kudivert. That means ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa, kwa sababu hapo awali hii wiki kabla hajafika hapo last week kuna kiongozi mmoja wa Nairobi alikuwa alisema kwamba hao mabwana walinipata anawea. Kwa hivyo next time tutaonana na hapo ana kwa ana. Na jana alithibitisha kwamba yeye si muongo, kwamba yeye huthibitisha. Kwa hivyo according to my understanding, huyu ndio mkora na ndio nia na madhumuni ya kuleta hawa vijana. Alikuwa anataka watu wa Nairobi waibiwe na watu wadhulumiwe, na kweli niona dhuluma kwa hali ya juu.
It's very regrettable ya kwamba demonstration with clear intention, they are hijacked by goons. And these goons are being paid by the same politicians who want to drive a narrative. So I'm worried our security is at threat. Na sasa hata sisi tukitoka kwa nyumba na simu na Colgate na bendera, unapata mwingine ako na mipini na ako na chuma ya kuvunja maduka. So ila my concern is as a youth, kama politicians wana sahi they can afford to give them the sticks at the crude weapons. What if they advance? Sasa waanze kuwa arm na bunduki. That's how Haiti started, na tuko na nchi. Sisi kama Gen Z na youth wa hii nchi tunataka kusema ya kwamba sheria ifuatwe sana, hasa rais astamp the authority ya kwamba tutaki kuona goons wako in cahoot na police. That is very bad. Hiyo ni nchi hizo ni vitu zinafanyika Haiti, hizo ni nchi zinafanyika Yemen.
Lakini hii ni Kenya, hii ni nchi yenye iko na amani ya kwamba watu wanakimbilia. Ya mwisho ni hawa wanaharakati wa kulipwa wenye tunasema kwa kizungu commercial activists. Tunaona sasa wamekuja sana pia wao. Wamekuja sana. Sisi tunatoka kwa nyumba tukujitolea. Wao wanaenda huko wanaitisha wazungu pesa. Wanagawagawa na vikundi zao, wako na agenda. Mkipatana pale kwa barabara mnashangaa, kwani mnasema kama mmekuja kwa barabara kwa hii agenda, mnasikia agenda imebadilika ni ingine. Kama jana ilikuwa kuhusu Ojwang, ukipinduka nyuma wanachant another slogan. Tunashangaa ni miscommunication ama ni nini? So hawa wanaharakati wa kulipwa, tafadhali, you are Kenyans.
Jana tuliona hilo jambo, baadhi ya vijana karibu takriban 200 walionekana na rungu na walikuwa na chant slogan mbalimbali ambalo tunachia serikali kuu na sana sana idara ya mahakama ipate kuliona hili jambo, tuone ya kwamba hawa watu wafanyie uchunguzi ili tusiwe na maandamano kama hayo tena.
Maandamano hapo mbeleni ilikuwa imeanza vizuri, lakini tumeona kuna wanasiasa wameingilia hii maandamano na wameleta hao wahuni, na hao wahuni tunajua ni wakina nani wanawafadhili, lakini kwa sababu ya usalama hatuwezi kuwataja hapa. Na hao vijana, mimi ningependa kuelezea vijana hawa ambao wanatumiwa na wanasiasa. Kwa hiyo ukijua 1000 unapatiwa, kesho huyo mwanasiasa anakutumia kwa sahihi, lakini baadaye akishanufaika ama apate ile ambayo ile anataka, anakuweka kando, hata kukumbuka. Hata ukienda kwa ofisi yake hawezi kukuangalia tena. Yeye ni kukutumia kama tishu, baadaye anakutupa. Hivyo ndio iko. Kwa hivyo ni vijana hawa au mawahuni hawa wanatumika. Mimi nashukuru sana, hata watu walikuwa wanapatiwa pesa hapa Jeevanjee. Hapa Jeevanjee ndio walikuwa wanapatiliwa pesa. Unapatiwa rungu na 1000, rungu na 1000. Hapa Jeevanjee ndio walikuwa wanapatiliwa pesa. Na hata mimi nilikuwa mmoja wao nile nilipatiwa pesa, mimi nikakataa, nikasema mimi ni millennials. Mimi umri wangu si kupatiwa 1000. Mimi nipatie kazi. Mali ndio watoto wangu watakuwa nakula. Mimi niko na watoto wananilea. Kwa hivyo siwezi.
Mimi nimeona maandamano mengi sana hii Nairobi kwa sababu nimekaa kwa hili jiji zaidi ya miaka 30. Lakini haya ya jana yalikuwa ya ajabu sana, maana kulikuwa na vikundi kama tatu. Kikundi cha kwanza ilikuwa ni maandamano ya kawaida, cha pili kikawa na mapikipiki ya vijana wakiwa na motorbike, ya tatu ikakuwa na wale warungu. Sasa wale warungu, kitu ya ajabu, walikuwa na maafisa wa polisi. Wale wa kawaida wakikuja, wale wamekuja maandamano wakiwa face polisi, wanaanza kuwapiga tear gas, na wale wa marungu wakiwafukuza, sorry. Na hao wa pikipiki nao walikuwa wanaenda wale walikuwa waizi, hao ndio walikuwa wanaenda wakisnatch vitu za watu. Kwa hivyo kama ni maandamano, tafadhali tufanye maandamano kwa sababu ni haki yetu, lakini sio maandamano ya kupora na kuharibu jiji pia, kwa sababu at the end of the day ni lazima jiji libaki kuwa jiji. Ni lazima pia na sisi tuonekane, hata tukienda kwa mitandao, Nairobi yetu imekuwa. Unaona, sitetei gavana, hapana, lakini hata mwenyewe ukienda pale sehemu za chini, jamaa alikuwa amejaribu kufanya kitu, lakini ukienda sasa hivi zile taa zote na ile maendeleo alikuwa ameweka pale, vijana wametoa.
Mimi nilikuwa hapa Salvation Army. Wale waandamanaji walikuja wakiwa peaceful, lakini kustaajabisha, watu walikuja na pikipiki zaidi ya 200 na sina number plate. Mimi nikifuata wale watu unyo kwa unyo, niliona wale watu wanashika watu. Msichana kama huyo anashikwa, anawekwa chini, anaanza kunyang'anywa, wananyang'anywa zile vitu wako nazo, wananyang'anywa masimu na maaskari wetu wanaona kwa mlango ya polisi, kwa mlango ya Central, entrance ya kuingia Central. Nataka kushukuru ule ndugu alikuwa hapa amesema watu wa Kibera tunawashukuru. Au walipewa pesa na wakasema wacha tukule pesa lakini rungu tutupe. Sababu huwezi pewa pesa ukuje uanze kupika ndugu yako. That is wrong. Viongozi wetu waachibike na kazi, waache kutumia Wakenya kupikana wenyewe kwa wenyewe.
Asante sana Zubeda. Hayo yote tisa, la kumi ni kwamba wanasema ya kwamba ni baadhi tu ya wanasiasa ambao huchochea hawa vijana ili kwa faida zao wenyewe. Kama hapo jana wanasema ya kwamba waliweza kuona baadhi ya wanasiasa ambao walilipa hawa vijana na kuwapa ile miti.